Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi anakuambia kwamba ana habari nzito sana. Ana habari nzito sana, na hiyo habari anasema kwamba akiachia aisee nchi itatikisika. Hiyo habari akiachia nchi itatikisika. Ameposti video akiwa anasema kwamba ana hiyo habari nzito sana, na anasema akiachia nchi itatikisika, na anasema hapo alipo anawashwa kweli kweli kuiachia hiyo habari. Sasa akaposti hiyo video, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Na bonge la story la kuwapa. Mambo ni moto, sijui hata naanzia wapi, subirini kwanza. Yani ni moto. Na bonge la story la kuwapa. Mambo ni moto, sijui hata naanzia wapi, subirini kwanza. Yani ni moto.
Alafu hapa watu sasa wakaja by the way, Mange Kimambi akaja akasema mimi nikiwa na habari huwa nawashwa, akasema du, alafu akacheka. Huyu akaja akasema mtu mwenyewe sasa anayetikisa nchi jamani. Huyu Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kuweka emoji tu za kucheka. Huyu akaja akasema mpaka meno yanazidi kurefuka kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba mshampa sumu. Huyu akaja akasema kwamba kina anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anatingishika mwenyewe. Huyu akaja akasema kumbe Kiswahili hujakisahau Mange. Kwa sababu kwamba dada Mange nisaidie, nisaidie nini nifanye ili ni lose weight. Kwa sababu kwamba umependeza sana na hicho kigauni chako dada Mange. Kwa sababu kwamba unaweza ukacomment halafu ukapigwa bloko. Anasema kwamba mtu mzima kireja huyo hata eleweki. Huyu akaja akasema pia kwamba Makinda huyo tupo hapa. Ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba jamani, hiyo mbona link kwenye bio inaandika timed out. Yakaja akasema pia kwamba huyu ni nusu devil. Anasema namwamini sana huyo mtu. Yakaja akasema mbona wimbo wa Diamond na Jason Derulo haujauongelea. Yakaja akasema pia kwamba hata mimi nina story kuhusu baba yako Mange Kimambi. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba fuatilia kuna nini kati ya Zuchu. Okay, anasema kwamba Mange Kimambi fuatilia kuna nini kati ya Zuchu na Diamond. Anasema juzi Zuchu kafuta picha za Diamond Dubai. Akaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwani umerudi hewani dada? Kwa sababu kwamba yani wewe unanikumbusha enzi zetu za primary. Kwa sababu kwamba huwa unawashwa wapi? Tukufafanulie. Mwingine pia akaja akasema, mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema sasa huyu ndo Gen Z wa Tanzania nzima. Mange Kimambi akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba nakojoa. Pia akaja akasema juu mkojo uishagi, kwamba juu mkojo wako uishagi tu. Akaja akasema kwanza angekuwa Mkenya mambo angelikuwa ni moto. Kwa sababu kwamba hivi huyu ndo aliandaa aliyeenda maandamano. Sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba chuma cha Mjerumani hiki hapa jamani, tunazeka tunamuacha yuko vile vile. Yakaja akasema pia kwamba huyo mgomba muongo au mnara wa umeme. Ana maana gani huyo? Huyu akaja akasema pia kwamba hivi huyu akosi ukimwi kweli? Yakaja akasema ila ushamba ni mzigo sana. Anasema kwamba wenye ukimwi wote sasa hivi wamenona. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kama mshikaki vile. Huyu akaja akasema tena mshikaki na wa mia mia. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kina akili kweli hiki? Huyu akaja akasema sababu umepaniki nini? Huyu akaja akasema kwamba tatizo unaweza ukacomment kumbe jambo linakuhusu wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba so huyu hapa anasema eti unaweza ukacomment kumbe jambo linakuhusu wewe. Kwa hivyo ni bora tu ukanyamaza ukakaa kimya. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba nimecheka sana dada.
Kwa sababu kwamba si hapo sasa, kwa sababu kwamba dada Feti, kwa sababu kwamba ndio kajikute wewe ndio kwamba ndio kajikute wewe ndio umechafua hali ya hewa. Yakaja akasema da, mimi siwezi kukonda hivyo kisa nipate mzungu. Kama ni mzungu mwenyewe Mwenyezi Mungu kaniandikia basi atanipata na kitambi changu. Anasema dada, umepungua sana, ni vile tu umri umeenda. Anasema kwamba ni vile tu umri unaenda, lakini umechukiza mno tofauti na zamani. Kwa sababu kwamba hivyo wazungu wanapenda wembamba sana. Yakaja akasema tuko pamoja ndugu yangu, yani unakonda hadi unakuwa kama marehemu unatembea anayetembea. Yakaja pia kwamba usicheke, kapungua sana jamani, hiyo mikono sasa jamani ni kama skeleton. Kwa sababu kwamba sidhani wameoa, kwamba sidhani wameoa mpaka wenye vitambi wanawake wenye wanawake kwamba wameoa mpaka wenye vitambi wanawake. Yeye anasemaga kuwa wazungu wenye pesa zao ndio wanapenda wanawake wembamba. Kwa hiyo hawezi kunenepa juu atakosa pesa kwa wanaume wa maana na pesa zao. Yakaja akasema kwamba portable ndio mpango sasa, hujui kwa sababu kwamba kuna kuwa portable na kuwa skeleton tofauti hapo. Yakaja akasema pia kwamba ila kigauni kikali nimekipenda. Yakaja akasema kimempendeza sana kwa sababu kwamba ni kuoneshe duka. Yakaja akasema kwamba na mimi nioneshe hilo duka basi. Yakaja akasema pia kwamba haya alosema dada wa taifa mjamzito yuko wapi? Aje hapa tumshughulikie. Anatupaje sisi matango poli? Kwa sababu kwamba hivi wai unapenda sana kuvikava hivi vitu. Yakaja akasema pia kwamba ni vya kizamani. Anasema kwamba vimelika huko ndani balaa. Ana maana gani huyo? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba sina uhakika ila she is smart mno, akionyesha aina ya furniture zake. Okay, kuna vitu hapa ambavyo amevikava hivi, alikuwa anamaanisha sijui vitu sijui viti. So huyu hapa akaja akasema hivyo viti amevikava kwa sababu ni vya kizamani, vimelika huko ndani vibaya mno. Kwa sababu kwamba kama uko na watoto watundu ambao wakinywa vinywaji lazima wamwage kwenye viti au vinakulazimu kuvikava au kununua cover. Kwa sababu kwamba sina uhakika ila she is smart mno, akionyesha aina za furniture zake, watu wanamtafuta Tanzania, wana screenshot na kuanza kuinvestigate sehemu aliyonunua, wakaenda na kuhaya watu wamfuatilie. Ndio maana haoneshi vitu vyake vya ndani, anaweza kuwapa watu hints. Anasema yuko hapo alipo cause she is smart, anajiprotect mno cause anajua who is dealing with. Tunatumia akili brother. Yakaja akasema uko sahihi kabisa. Yakaja akasema brain kali. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba shamba kitu mbaya sana my in-law. Au cover ana maana gani huyo? Yakasema pia kwamba ila jamani, mbona app yetu haipatikani tena, nini shida?